Katika mradi huu wa ahueni ya COVID-19 tutachimba visima 38 ambavyo 27 vinachimbwa Pemba na 11 vinachimbwa Unguja. Katika visima hivyo pia kunajengwa na matangi. Pia katika mkoa huu wa Kaskazini ujenzi wa matangi nao unaendelea, lakini pia na uchimbaji wa visima na ulazaji wa mabomba mkubwa utafanyika hasa hasa katika wilaya ya Micheweni. Katika wilaya ya Micheweni sote ni mashahidi kwamba kumekuwa na ukame mkubwa na upungufu mkubwa wa maji. Taarifa ambazo tunazo sasa hivi kutoka kwenye evaluation yetu ni kwamba wanapata less than 40% ya mahitaji. Kwa hiyo ni wahitaji mkubwa sana upo katika wilaya hii ya Micheweni. Lakini katika pesa hii tumeweza kuweka fund ya kujenga matangi mawili katika wilaya ya Micheweni, ambalo moja limeshaanza ujenzi katika maeneo ya Shumba mjini na jingine litakuwepo pale Makangale. Na pia kwa upande wa wilaya ya Wete tuna matengenezo makubwa ya tangi la Raha ambalo kwa jumla matangi matatu nayo mawili yanajengwa mapya katika mkoa huu na moja tunafanyia maintenance. Na pia uchimbaji wa visima ili yale matangi ya baada ya kuisha kujengwa yanahitaji kujazwa maji. Kwa hiyo tumefanya tathmini kwamba visima ambavyo vipo sasa hivi havitoshi, ndio maana tumeweka juhudi maalum ya kuchimba visima vingine ili ende zikajaze maji katika matangi na wananchi waweze kupata maji kupitia kwenye matangi badala na kuachana na ile scenario ambayo tunayo sasa hivi au model ambayo tunayo sasa hivi ya kupeleka direct pumping. Kwa hiyo matangi mawili ambayo yatakuwa yamejengwa katika wilaya ya Micheweni, kila moja likiwa na ujazo wa lita milioni 1, tuna imani kwamba itaenda kutatua tatizo kubwa sana la upatikanaji wa maji katika wilaya ile ya Micheweni. Na pia kwa hapa Wete kuna matangi ambayo tayari yapo, lakini na hili la Raha lilikuwa limeharibika muda mrefu, tukilifanyia matengenezo nalo liko katika hatua za mwisho za matengenezo, kwa sababu tumeshaondoa lile tangi la zamani, tumeshaweka structure vizuri ili kuja kupokea tangi jipya ambalo tayari tumeshanunua. Na tangi hilo tu, kwa taarifa ambazo ninazo za leo hii ni kwamba tangi tayari imeshafika Zanzibar, bado tu kupata meli, kupata sehemu ya nzuri kulipakua na kuja kuliweka hapa katika sehemu yake inayohitajika. Upande wa mabomba tayari mabomba talaza kilomita 319 na juhudi za awali zimeshafanyika, preparations tayari zimeshafanyika, tunasubiri mabomba. Na mabomba taarifa ninayo tayari ziko bandarini, ziko katika hatua ya kupakuliwa mabomba ili tuweze kuya distribute yaje ya Pemba na Unguja, kila sehemu tuweze sasa kuyatandika ili wananchi waweze kupate huduma hii ya maji. Huu ni mmoja wa mradi, lakini pia tuna mradi mwingine mkubwa wa Exim Bank ambao unafanyika katika mkoa wa Mjini Magharibi peke yake. Kuna matangi 15 makubwa ambayo yanajengwa pale kutatua tatizo la maji katika mkoa wa Mjini Magharibi. Na hizo zizo project zote mbili, hii ya ahueni ya COVID pamoja na ile ya msaada wa Exim Bank, tunategemea by January to March miradi yote itakuwa imemalizika na wananchi wataanza kuenjoy. However, taratibu taratibu miradi yote ambayo itakuwa ipo tayari tutaanza kuifungua, wananchi wafaidike. Na mwisho kabisa tumejiwekea mradi wa mwisho kabisa ambao utachelewa mwisho kabisa, basi by March hiyo yote imemalizika kwa jumla.